Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na maoni ya watu kwa Zuchu yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video zake safi. Video yake moja katika muonekano fulani hivi amazing, amependeza kweli kweli, watu wanasema amefanania kama mhudumu wa ndege. So hapa huyu akaja akasema kwamba so beautiful as always Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu bado nipo kwenye video yako ya kuomba msamaha. Anasema kwamba hebu twende bwana mahakamani. Anasema kwamba kunyanyasa, kwa nini wanakunyanyasa wakati wewe ni mtoto wao, au wana wivu hawa wa Zanzibar? Anasema kwamba nani ambaye ajui kuwa kuvaa madera bila swala na uchawi kwamba nani ambaye kwamba kuna watu ambao anasema kwamba nani ambaye kuna watu ambao wanavaa madera bila swala na uchawi humo humo. Hasa kwamba Zuchu kiukweli, wewe hatukukosea chochote. Sijajua ni kwa nini wamekutia hatiani. Twende mahakamani ukakate rufaa. Hapa jamani, hapa na maana gani hapa kwamba nani ambaye kuna watu ambao wanavaa madera bila swala na uchawa humo na uchawi humo humo? Sijamuelewa huyo jamani. Kwa sababu kwamba billionaire baby. Huyo akaja akasema kwamba kutoka demu wa Kenya aongee, basi Zuhura umechange nguo maana unavaa vizuri sana siku hizi. Maana yake huyu hapa anamzungumzia yule binti aliyezungumza. Tanzania mna wanavaa vibaya na nini. So hapa anasema kwamba toke yule demu wa Kenya aongee, Zuhura amechange siku hizi anavaa vizuri. Akaja akasema pia kwamba utakuwa mgeni wa Insta, utakuwa mgeni wa Insta na haumjui Zuchu, ama una roho mbaya tuna wivu. Yakaja akasema pisi ya Chibu D. Yakaja akasema bora ametoa ile breach aise. Kwa sababu kwamba nikajua nikahudumu kandege vile. Kwa sababu kwamba ila Instagram bwana kila mtu ni mzuri kwenye live. Tunamuona kwamba kwenye live tunamuona hivi na Instagram tunamuona vile. Anasema elewa neno vile. Kwa sababu kwamba yani huyu bwana swaga zake hapo ndo mwisho. Anasema kwamba ni kama mtu mwenye ukoma mikononi. Anyway, we love you so much Zuchu, msanii wetu. Kwa sababu kwamba si tunakupendaga jamani, ukikosa kupost one day tunaona there is something missing. Yakaja akasema kwamba rich a queen. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli nguo ni nzuri sana, ila zingatia neno ila. Yakaja akasema pia kwamba yani sijui kwa nini kila nikimuona Zuchu namuona nakumbuka neno mkuu. Yakaja akasema pia kwamba hako kafimbo eti ndo kame shika Simba la Masimba Dangote, kweli uchawi upo aisee. Yakaja akasema pia kwamba mhudumu wa kwenye train ya umeme. Yakaja akasema umependeza sana Zuchu, you look so smart. Kwa sababu kwamba Zuchu mpambanaji, appreciate you more Ringa. Yakaja akasema pia kwamba Masani namba 1 umependeza bila wigi, katoto ndindindi. Yakaja akasema kwamba she looks like she looking like so nice. Yakaja akasema umependeza sana. Yakaja akasema kwamba hizo nyeusi kwa mkono ungezivua tu dada. Anasema kwamba huku kwingine umependezwa swa CCM. Yakaja akasema umependeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba alafu unakuta kuna kale kamdada kembamba kama shoka kana mponda. Yakaja akasema pia kwamba bado najiwazia tu, okay. Yakaja akasema huoni aibu sababu kukosea ni wajibu. Haya ni maneno ya mkosaji. Yakaja akasema pia kwamba ungekuja kwetu huku vijibweni na utembee na hiyo viatu alafu ndo uimbe na sianguki. Yakaja akasema mkwe wangu, mkwe wangu. Yakaja akasema wewe si ulisema Zuchu hajui kuvaa, ila bongo bwana kuna wanafiki jamani. Yakaja akasema hajui 99% ndiyo mkuu wetu huo, kwamba ndo mkwe wetu huyo, huo ndo ukweli. Anasema kwamba mi sio mnafiki, nasemaga ukweli.
na maisha yanasonga, una jingine? So huyu hapa amekubali kwamba ni kweli hajui kuvaa 99%. Anasema yeye anachokijua ni kuongea ukweli. Kwa sababu kwamba ila hizo rangi bado kidogo iwe rainbow. Huyu akaja akasema kwamba na huku upo dada. Huyu akaja akasema kwamba hivi rangi za logo ya Instagram ina kwamba hivi rangi ya logo ya Instagram ina rangi gani vile? Okay, huyu akaja akasema pia kwamba kama kuna michongo huko nishtueni jamani. Akaja akasema pia kwamba Zuhura, Zuhura by the way huyu ni Inos B. Amemtagi Zuhura akaweka emoji ya love ya kijani, love ya njano na love ya nyekundu. Yakaja akasema pia kwamba wangapi tumeona kapendeza balaa Zuhura. Wangapi tumeona kapendeza balaa Zuhura. Yakaja akasema mrembo wa Diamond Platnumz. Bebe yake Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba ifika wakati Zuhura na mavazi watoe tofauti zao jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuhura umependeza sana. Kwa sababu kwamba sema apendeze na kwenye nyimbo zake sasa apunguze matusi. Huyu akaja akasema kwamba bado hajajua kuvaa Zuhura ila anajitahidi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba joto lipo ndani ya hilo komwe lako mwenzio Zuchu, na mahali anapopita kuna AC mpaka kwenye garden. Kazi kwako wewe unayejipepea na sahani. Eti Zuhura anapita mpaka kwenye garden kuna AC jamani. Yakaja akasema kwamba wakumbuke Zuchu kwamba wanaomkubali Zuchu wadondoshe like hapa.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.